Gates alikuwa anashusha pumzi. Nilifahamu kabisa kwamba huyu ni mwanaume ambaye tayari sasa amepandisha hisia sana dhidi yangu. Lakini bado mimi nilikuwa niko kwenye hali ya kuhakikisha kwamba mimi nafanya kazi tu. Nilikuwa si mwanamke ambaye ninayehitaji sana kuhitaji kuwa karibu na wanaume. Kwanza nilikuwa na hasira na yeye jinsi ambavyo alivyokuwa ananichamba chamba jana na kujifanya kwamba hanihitaji sijui nini. Alisogea karibu zaidi, akaanza kuleta midomo yake kama anataka kunipiga busu la mdomoni hivi. Nikarudi nyuma kidogo nikamwambia vipi? Akaniambia nahitaji nikutume. Nikamwambia sawa, niagize. Nikarudi nyuma kama hatua 5 hivi. Akanifuata mpaka pale. Sasa vile viatu ambavyo nilivyovaa siwezi kwenda mbali sana kwa sababu vyenyewe vya kutembea yani mimi sijavizoea. Kwa hiyo napaswa nitembee kwa kujiangalizia kwa umakini mkubwa. Nikarudi zangu nyuma kidogo, akaanza kuja tena akasogea karibu akaniambia, Lightness. Kumbe ni wewe. Nikwambie tu kwamba umetokelezea sana leo, umependeza. Kwa kweli unastahili ufanye kazi na mimi. Sawa, ulishaniambia. Sijui kama kuna kingine. Umesema unataka uniagize. Light. Okay. Hebu njoo. Nisaidie kupanga haya mafaili. Chukua hizi faili hapa, rudisha tu kule faili namba 8A, lirudishe. Hizo kazi nitazifanya muda mwingine. Sawa. Msikilizaji, mimi nikatoka pale mahali nilipokuwa nimerudi nyuma, na hapo sasa kutembea kuelekea mpaka pale kwenye meza, mahali ambapo lilipokuwa lipo lile faili namba 8A. Nikaenda ile kuinama hivi ili niweze kuchukua, nikakuta Gates yuko nyuma yangu. Yaani ni kama anataka aniweke katikati, yani kwamba katikati ya meza, mbele meza, afu yeye yuko kwa nyuma. Alafu anataka eti ashike mkono mmoja meza, mmoja mwingine meza. Kwa hiyo mimi niwe niko katikati hivi. Nikitaka kutokea upande wa kulia haiwezekani, kushoto haiwezekani. Sikumuelewa. Ni amekuja amenigusa kabisa hivi. Nikanyanyuka nikamwambia vipi? Akaniambia kwani nini bana? Tulia tu. Nikamwambia nitulie nini bana? Bana, ndo mambo gani haya? Wewe unajua Gates aliona sasa pale kama anamzingua, akanishika kwa nyuma hivi. Kwa hiyo akawa amenikumbatia kwa nyuma, mimi nimegeukia mbele, amenishika amenibana hivi. Nikamwambia vipi bwana? Niache bwana mimi niende. Akaniambia hapana. Wewe ni mfanyakazi wangu. Nina haki ya kukukagua, kuna vitu na kukagua. Au unanikaguaje hivi wewe? Ila najaribu kujisugudua sugudua hivi ili niweze kutoka. Nikafanikiwa nikachomoka pale. Kumwangalia huku chini bwana we, suruali imenyanyuliwa vibaya mno. Suruali imenyanyuka hatari. Yaani mzee kanyanyuka kanyanyuka kweli. Nimemwangalia jicho lishambadilika, limeanza kuwa jekundu. Nikasema Mungu wangu we. Sio kwamba hizo mambo mimi nilikuwa sifahamu, no. Hayo mambo ya nishai kufanya, ila sio kwamba yani mimi sio mtu ambaye nilikuwa napenda penda sana kudate. Lakini nishawahi. Just I can say kwamba mimi nilikuwa sio bikra. Sasa hiyo nilikuwa najua kabisa ni nini kinafuata pale. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana kwa sababu ni mtu yule yule ambaye jana alikuwa ananisenga, sema kweli wanaume. Jana tu alikuwa ananisuta hapa kwamba mimi ni mwanaume, si niko kama mwanaume, si nini. Alafu eti leo amedindisha kwa sababu yangu. Kaangalia nikasema jamani, hata kama mimi sio. Nikakumbuka kale kawimbo kanasema, na sio kwamba mimi bikira, bikira, nishawahi kusaga muana. Basi bwana, nikawa najiimbia tu kile kiwimbo, nikasema mimi kweli sio kwamba mimi ni bikira, lakini hapana, huwezi kunila kiwepesi wepesi hivi. Basi mimi nikarudi nyuma, nikataka sasa nirudi niondoke pale kwenye ofisi yake niende kwenye ofisi yangu. Ile nataka kutoka kanishika tena kaniambia, hebu sikiliza, sikiliza nikwambie kitu.
Jicho nakwambia limembadilika, jicho la mwanaume ambaye anahitaji shows, unajua. Basi jicho limembadilika huku kumekaza suruali inasukumwa kichizi yani. He, nikasema mtu vipi? Mwanaume kama ana mapepo hivi. Unajua wanaume bwana wakati mwingine. Yaani mimi kweli amesema ananiagiza tu alafu eti ndo mambo hayo. Eti tayari anataka nile kiwepesi vile. Angasema mimi siwezi kuliwa hapa. Kwanza na hasira naye. Alishanisuta suta. Sitaki tu. Akasogea karibu na mimi eti ananishika eti anataka anirudishe kule eti aanze kunifanyia vitu vyake, sio anataka nifanye nini. Nilimlabua kofi hilo, huwezi amini. Nilifuta mawazo yote pale kwamba mimi yule ni bosi wangu. Nilifuta mawazo yangu kwamba sijui dada Sara alinielekeza kwamba niwe mustaarabu sijui nini. Mawazo yangu yote yale ya adabu sijui nini, nilirudia ule ukajanja wangu ule. Nilirudia ule uhali wangu wa mtaani wa ubabe ubabe, kufyatua tofali, kukimbiza sijui nini mizege. Nilirudia ule ubabe wangu. Nilimtandika kofi hilo, alafu nimempiga lile kofi kwa nguvu hivi. Akabaki ameshika shavu faka anatazama hivi. Afu akaanza kucheka. Akacheka akasema, ah, bodyguard jamani, hii ndo shida kuletewa ma bodyguard jamani, lakini bodyguard amekuwa piskali jamani. Ah, I say kofi limetua kweli kweli yani. Anaongea huku anacheka huku ameshika. Ah, akasema hivi huyu mtu vipi? Nikatoka zangu pale kwa hasira nikaenda zangu mpaka kule kwenye ofisi yangu. Nikaenda nikakuta nimekaa pale. Nianza kujiuliza, what is this? Mambo gani haya? Ina maana mimi Dasara alikuwa ananiambia kwamba niweze kubadilika ili kusudi huyo hawezi kunitamani. Mimi mbona sihitaji hata kutamaniwa. Atajua mwenyewe bwana. Kama atanifukuza kazi atajua yeye. Kwanza mimi sijazoea maisha haya, hata kama akinifukuza vyovyote vile liwalo na liwe. Nikatulia zangu pale hapo nasikilizia tu. Najua hapo nimebaki labda muda wowote pale natumiwa message au vyovyote vile nafukuzwa kazini. Muda ukaenda mpaka ukafika saa 4 ile pale, saa 5 ndo mida ambapo tulikuwa tunapata kile kibreak cha hapa na pale kwa ajili ya kurefresh kidogo, afu tunaendelea na ratiba za siku kama kawaida. Muda ule nikaona message ikaja, ilikuwa inatoka kwa Dasara. Akaniambia, "We, njoo bana huko ofisini tupige basi story mbili tatu kabla ya muda wa kazi." Nikamwambia poa, nikasema hapa ngoja nitoke. Nikafungua zangu pale, mimi nikatoka nje ili kwenda kule kwenye ofisi ya dada Sara. Nikatoka pale mimi mwanangu natembea, nakwambia natembea kwa madaha, viatu sijavizoea. Natembea yani niko juu juu hivi, watu wananitazama. Wadada ambao walikuwa wako pembeni pale, ambao nao ni wafanyakazi wenzangu pale, wakaanza kupiga maneno, wamejikusanya vikundi vikundi, si unajua watu wa kike, ili hapo waweze kunisema. Mmoja akaanza, he jamani, yule msela dada amebadilika leo bwana, sijui ni nani kamwambia. Mwingine akasema, oh, huyo atakuwa ni bosi Sara huyo. Bosi Sara ndo atakuwa amemwambia. Si unaona pigo zile? Ndo bosi Sara mwenyewe anapendaga pigo kama zile. Sometimes si unajua yule atakuwa ni bodi. Hata sasa hivi pale unakuta anaenda kwa bosi Sara. Sijui bosi Sara yule ni nani wake. Basi wakaanza kujadili pale. Oh, sasa hivi anajifanya anapendeza. Eti leo ngoja tuone kama anaweza kuishi hayo maisha. Mwangalie anavyotembea, hata kutembelea vile viatu hawezi. Mmoja hapa pembeni akaanza kusema, ah, jamani tuacheni tu, tunazungumza yote lakini mwenzetu ni mzuri jamani. Ni nani wa kumfikia uzuri alionao? Wote wakasema Wengine pale wakasema ana uzuri gani bwana, uzuri wa kawaida. Mwingine akasema hebu acha bwana wivu bwana, kuhusu uzuri mzuri. Kweli ana yale mambo yake ya usela usela sana. Lakini si unaona alivyobadilika, angalia mguu ule. Angalia mguu ulivyo. Anga bwana ni mzuri hata kisura, we angalia, na ka makeup kameingia kameiva, na kile kiwanja mwenzenu bwana kanoga jamani, bosi huko bosi. Bosi atateseka jamani, bosi. Mitego hiyo kwa bosi jamani. Unaona ule upaje pale. Basi wakaanza wananijadili sana pale. Eti kwamba mimi ni mzuri, sijui nini. Mmoja akasema, ah, bosi hamna, bosi hapendeleagi vitu vile. Wewe mkumbuki Namu alivyokuwa.
Naam, alikuwa na yeye ni chombo jamani. Lakini sasa bosi apendeleagi vitu vile, bosi anapendaga vimtu mtu fulani hivi. Mwingine akasema wewe, wanaume hawana cha kupendelea wala nini. Yaani mwanaume yeye anakula mtu yeyote. Anakwambia anapenda vimbaumbau, lakini akikuta bonge anakula, akikuta sui wa kawaida anakula. Wanaume hawana mwene, yaani labda tuseme kwenye kuoa ndo anaweza akachagua. Lakini wanaume tamaa zao wanakula chochote kama nguruwe. Wanaume si mbwa, wanakula kila kitu. Ila kweli jamani, ila jamani mzuri. Msikilizaji, hapo mimi natembea naenda kule kwa Dasara. Kuna kaumbali kidogo hivi. Ofisi zile ziko mbali mbali parefu. Huyo nikaenda ngafika mpaka kule kwa nani? Kwa Dasara. Fika pale akaniambia, jamani, kwanza leo hapa ni full shangwe. Yaani mdogo wangu umenifurahisha, umenifurahisha kweli. Hujakosea hata kidogo. Na zaidi labda umeongezea. Nikamwambia nimeongezea nini? Akaniambia yani kwenye vitu nilivyokufundisha, nilivyokuelekeza, au ulikuwa unanichora tu kwamba hujui ili nikuelekeze. Nikamwambia kweli mimi dada nilikuwa sielewi kitu chochote. Wewe ndio umeniambia. Ha? Na nani kakuelekeza kupaka mpaka wanja mara mbili mbili? Sehemu ya chini na sehemu ya juu hivyo umependeza mpaka sio. Yaani umependeza, unajua umependeza nakwambia. Nakwambia ofisini kule wanaume wengine wafanya kazi humu wanakusema, wanasema eti kwamba wewe ni mzuri na ni mzuri kweli. Nakwambia watu wanavyoniuliza kwa sababu wanasema eti wewe mdogo wangu, oh, yule mdogo wako niunganishe basi. Nimewambia wakome. Basi tukacheka pale, nikamwambia bwana Dasara acha uongo wako bwana. Akasema kweli vile. Na ukikaa vibaya hapa, watakuharibu. Lakini hebu tuende huko. Basi Dasara akanichukua mpaka sehemu ambapo yeye anapendaga kupumzika, ule muda wa mapumziko. Sehemu hivi kuna hall fulani hivi. Watu wengi hawapendeleagi pale, ila yeye anapenda kwenda pale kupumzika na kuangalia kwa nje tu hivi watu wanavyotembea, wanavyofanya nini. Akiwa na chepi anapenda kunywa kule kule. Kuna kautulivu fulani. Tukaenda mpaka pale, akaniambia bana, hongera. Na kama utaenda kwa nyendo hizi na kuhakikishia kwamba mambo yako yatakuwa mazuri zaidi. Sikumwambia pale kwamba nimemlabua kofi bosi kule. Sijamwambia kwa sababu nilijua kama ningemwambia angeniambia umeharibu sijui nini. Alafu pia kwa sababu alishaniambia kwamba yule ni mtu na yule ni mdogo wake wa kiume, sikutamani sana mambo mengine aweze kuyafahamu. Ni hapo mimi nikawa natulia tu nasubiri hapo, najua muda wote naweza nikafukuzwa kazi, nimemlabua bosi kibao. Akaongea ongea mambo yake pale dada, nikamwambia tunashukuru, bosi nini, basi namuitikia namwambia poa, tukapiga story pale. Akaniambia sasa tukitoka leo kuna jambo nataka nikwambie kwa sababu ni la muhimu sana. Nataka nikwambie, unisaidie na sitaki ukose. Nikamwambia jambo gani dada? Si uniambie sasa hivi. Akaniambia hapana, ngoja nitakwambia baadaye. Sawa, sawa, basi tukakubaliana pale. Muda wa story ukaisha pale. Nikatoka na kurudi kule ofisini. Kufika nilikuta mambo ni tofauti. Gates alikuwa amenuna. Yaani no, just sio kununa, but he was so serious. Tofauti na nilivyomuona jana na siku iliyofuata. Akawa yuko serious. Yaani anapangilia mambo yake, anafanya hivi na vile, anafanya hivi na vile mambo yake tu. Akihitaji kitu anapiga simu au ananiita, nilete kitu fulani na kitu fulani nampelekea. Inakuwa imeisha hivyo. Yaani hataki yule. Siku ile ikaisha vile, nikasema kweli hapa mimi sasa ni issue ya kazi. Ni issue ya kazi tu hapa. Nikasema bora tu hata kama ananuna atafanyaje, yuko serious. That's better because also I want to be serious. I don't want to be sijui nini nini humu mimi sitaki. Nataka tu niwe free kama hivi, utulivu, anataka nilale kirahisi hivi. Kisa ajira yake, we si bora ndugu zangu kitaani nikaendelee kutengeneza tofali huko na kupiga zege, si bora tu. Userious wake mimi niliuona ni fresh tu. Japokuwa nilikuwa na kahofu kwamba ule userious ukaelekea kwenye kunifukuza kazi. Kwa sababu nilikuwa kiukweli ni ujeuri tu kwamba niko tayari kurudi mtaani, lakini kiuhalisia nilikuwa siko tayari kurudi mtaani. Kitaa kigumu wewe. Oh. Basi bana, siku ile ikapita vile. Kesho yake nikawa nimepiga kodi zangu zile ambazo Dada Sara alinielekeza kwamba ukivaa utavaa hivi. Kapiga zangu fresh pale, nikaingia zangu tena kazini asubuhi na mapema. Kazini mimi pale kwenye kazi zangu nazifanya kwa 100%. Mafaili yote ambayo najua siku hiyo yalikuwa yanatumika nilikuwa nayaandaa, nayaweka, nasubiri tu, mengine nayaweka mezani, mengine nayaweka mezani kwangu, mengine kwake. Akimaliza yale, akiniambia tu ABC, mimi nampelekea. Hiki na kile nampelekea, lakini akija pale tayari kuna faili ziko mezani zinamsubiri pale. Alionyesha alipenda sana uchapakazi wangu. Tukakaa vile kauzu kama wiki nzima hivi. Siku moja ilikuwa ni mida kama ya saa 8 hivi, muda wa chakula cha mchana, akaniambia nahitaji tule pamoja leo. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumekutana kwenye eneo la kulia chakula pale. Mimi na yeye tuko wawili tu. Mimi pamoja na Gates. Tukaanza kula pale. Akaanza kuniuliza sana kuhusu maisha yangu. Pale sasa alibadilika, akawa amerelax fulani, sio ule userious. Nilimpa historia ndefu tu ya maisha yangu kuhusiana na mimi, mama yangu, mpaka nilivyopoteza mama yangu na mambo mengine kama yale. Nikamweleza historia ya umaskini, jinsi ambavyo ilivyokuwa inanitesa mimi na maisha niliyokulia mpaka nikawa jinsi ambavyo alivyokuwa ananifahamia, kuniona kama msela tu hivi, msichana kama Tomu hivi. Baada ya kumweleza vile, Gates aliingia katika hali ya kama huzuni hivi. Ni kweli story yangu ilikuwa imemtouch. Akanifeel sorry sana, akanionea huruma kumpoteza mama, mtu ambaye nilitegemea. Yeye ndiye atakayekula vizuri vyangu. Ndiye ambaye ataendelea kuwa faraja yangu kesho na kesho kutwa. Afu ghafla tu eti ameondoka. Of course nilimuelezea vile na nilijikuta hata machozi yanatoka, naye mwenyewe alifeel sorry mpaka akaniambia basi bana usiendelee. Basi bana, kuanzia siku ile ikawa sasa mimi pamoja na Gates tumekuwa kuna hali fulani hivi ya kuheshimiana, lakini pia kuna kule kupendana, kwa sababu Gates alikuwa anajiweka kukauzu, lakini sometimes nilikuwa nikimtazama jinsi ambavyo anavyoniangalia siku hadi siku nilivyokuwa nazidi kubadilika, nilikuwa napendeza siku zote. Nilijikuta kwamba kila nikimtazama namuona anazidi kunitamani. Kuna uso nilikuwa nikiuona kabisa kwamba huu uso sio wa kawaida. Kuna namna ananihitaji sana. Ilifika wakati sasa akawa akija haendi ofisini kwake, anaishia pale kwangu, anakaa na mimi. Tunapiga piga story, mara nishikeshike mkononi, mara hivi na vile. Nikajua hapa kitakachofuata huyu atataka anile kirahisi. Huyu ashajua kwamba mimi ni mkali, kwa hiyo sasa anataka anile kirahisi. Nililiweka kumbukumbu kichwani mwangu nikisema kwamba nifanye mbinu yoyote nihakikishe kwamba Gates asije akanila kiwepesi. Yaani sikutaka tu kwanza kudate na yeye, kwa sababu nilikuwa nafahamu kabisa kunaweza kukaa na madhara, afu I don't like, yaani sipendi tu kudate kazini yani. Kwanza mimi masuala ya sex sio issue ya maana sana kwangu kabisa. Nikatulia zangu pale. Huku na kule urafiki unakuja, lakini ana ule userious, anapenda tufanye tu kazi. Siku moja tena, sijui ni afu ile siku ilikuwa ni Ijumaa. Nilimuona kabisa bosi kwamba siku ile Gates amekuja kama amepagawa pagawa hivi, yani kama amelewa lewa hivi, sio amepiga kimoja asubuhi cha uchungu au ilikuwaje. Akaja pale kuja moja kwa moja, oh hivi na hivi, kazama ofisini kwangu. Moja kwa moja mikono yake imetua kifuani mwangu. Hi! I say, nikamwambia vipi bwana? Kaleta tu mdomo wake kanipiga busu mdomoni. Ai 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 ai, pale nilikasirika. Nilimsukumia huko. Akaenda akagonga kwenye mlango kule. Alinyanyuka pale hakuongea kitu chochote, akaenda zake tu mpaka kule kwenye ofisi yake. Akatoa simu yake akawa ni anaiangalia angalia hivi, yani kama kuna vitu anapitia pitia tu, ametulia. Nakwambia hapo anafanya kazi kidogo sana. Muda mwingi yuko busy na simu yake anaiangalia tu, anaangalia angalia vitu. Baadaye ilipofika mida kama ya saa 6 hivi, akaniambia Lightness. Kaambia be, njoo. Nikaenda pale. Kuna masehemu maalum ambayo nilikuwa nikiitwa kiofisi, nilikuwa napaswa nisimame ili kusikiliza maelekezo.
Nikasimama ile sehemu. Akaniambia no, kaa kabisa pale. Basi mimi nikaenda nikakaa. Tuka sasa tumetazamana hapa kwa hapa. Akaniambia hivi wewe kuna namna unanikumbuka tofauti na siku hii ya leo? Yaani tofauti na kukutana hapa kazini, kuna namna unanikumbuka? Mungu wangu, aliposema tu vile nikajua mambo yamekwisha. Tayari Gates ameshafahamu kwamba mimi ndiyo yule amenikumbuka. Nikasema sasa amenikumbukaje? Ina maana siku zote hizo ambazo tunakaa naye hapa hafahamu kwamba I'm the one, mimi ndio niliyekuwa nimempiga busu na kumlazimisha kwamba yeye ni mpenzi wangu kule kwenye baa. Nikamwambia hapana, mimi kwa kweli sikukumbuki mahali popote. Akaniambia hivi kumbe wewe ndio ulikuja na kunianzishia varangati pale baa kujifanya kwamba mimi ni mpenzi wako, si ndivyo? Alipoongea vile nilisikia kitu kinakata hapa kwenye moyo. Fyu, akasema ui, nimekwisha. Akawa amenitazama kwa umakini, nikamwambia hapana, sio mimi, sio mimi. Akaniambia sio wewe. Hivi unabisha, unahisi kwamba mimi sikufahamu? Nikamwambia sasa wewe una ushahidi gani? Sijui chochote kuhusiana na hiyo story. Akaniambia huyu hapa ni nani? Bana, kumbe kulikuwa kuna picha na video clip bwana ambazo watu walizokuwa wamechukua pale, kumbe walimrushia bana, na yeye akawa anazo na hakuzifuta. Kuangalia nikajiona mimi, oh Mungu wangu we. Siku ile nilipokuwa nikimpiga mibusubusu pale mpaka nikampiga yule mpenzi wake, nikampiga na mguu teke la nyuma nyuma, kila kitu, kumbe watu walikuwa wamerekodi. Akaniambia huyu hapa sio wewe huyu. Haya, na picha zingine pale zimepigwa na video zipo. Pale nilichoka, niliona sasa hamna namna, siwezi kubisha tena. Kuendelea kubisha pale ni kutafuta, yani ni kutafuta uchokozi sasa. Kuendelea kubisha pale. Nikamwambia boss ni mimi. Akasema ho, kumbe unajijua kwamba una matatizo, ulishafanya vitu vya ajabu kwangu, alafu unajifanya kwamba leo hii unaleteza kuleta. Hivi ni kitu gani ambacho kilichokupelekea wewe kunifanyia vitu vya ajabu mpaka nikaachana na mpenzi wangu? Unajua ni kiasi gani ambapo mimi na mpenzi wangu tulikuwa tumewekezeana ili kuhakikisha kwamba tunakuja kuishi pamoja, lakini ghafla ukaja ukafanya upumbavu ambao hivi unahisi kwamba mimi napaswa nikufanyeje wewe? Nikufanye nini wewe? Napaswa nikufanyeje wewe? Mimi nilishawahi kuwa mpenzi wako ukanifanyia upumbavu. Ni kitu gani kilikusukuma wewe kunifanyia upumbavu mpaka nikampoteza mpenzi wangu? Bosi, samahani, niliahidiwa pesa. Naomba unisamehe tu kwa kweli, nilikuwa natumia, yani pesa ndo kitu kikubwa kilichosababisha. Lakini naomba unisamehe sana bosi. Pesa kivipi? Yaani pesa gani hizo ambazo ungezihitaji kwangu usingezipata mpaka yani ukaja kuniharibia ndoa yangu? Yaani tu kulikuwa tunaelekea kwenye ndoa, uchumba wangu umeniharibia. Haya, hebu niambie sasa, mimi napaswa nikufanye kitu gani? Unahisi napaswa nikupe adhabu gani? Nikupe adhabu gani ambayo inaendana na kosa ulilofanya? Nilikuwa sikufahamu, sijawahi kukuona, lakini nimepitia picha zangu hapa. Na pitia pitia ndipo nimekuja kukugundua kwamba ni wewe, alafu ulikuwa unataka kukataa. Hapana bosi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, sitarudia tena. Msikilizaji, nilikuwa nikiomba msamaha, lakini yeye alinisisitiza sana kwamba anahitaji eti kwamba mimi niweze kumwambia ni yani hiyo pesa kivipi. Yani alikuwa anataka nimpe details zote kuhusu issue ile. I started to give him narration. Nilianza sasa kumpa simulizi nzima ile kusudi aweze kunielewa. Nikamwambia kila kitu na nikamwambia pesa ambayo nilioipata kwa tukio lile. Mwisho akaniambia, okay. Lakini hukuwaza kwamba ni matatizo kiasi gani ambayo angenipata japokuwa wewe ungepata pesa. Wewe ulipata pesa, mimi nilipata matatizo gani? Unajua ni matatizo makubwa kiasi gani? Nakuuliza wewe Light.
Bana mi naomba tu nisamehe bana kwa sababu mazingira ndo naomba yani
Msikilizaji, nilishindwa kujibu. Nilijikuta nikiwa najingatangata pale, sielewi hata nijibu kitu gani. Yaani kimwangalia namuona yuko serious. Alafu sasa ana hasira. Alishangaa ujue kwamba kumbe yuko na mimi siku zote pale na hajafahamu. Baadaye alivyokuta siwezi kuongea akaniambia, okay, nenda kaendelee na shughuli zingine. Nenda ofisini kwako. Nilitoka pale moyo wangu wote umekufa ganzi. Ninajua hapa ni sasa hivi kile kitu ambacho kimefichwa siku nyingi sasa hivi hakijafichika. Nilijitahidi kwamba pengine angesahau lakini asingegundua, lakini kumbe amegundua baada ya kupitia pitia picha. Angesema jamani, bora hata nisinge, yani muda ule nisingemzingua zingua ili asiwe bize na simu awe bize na mimi. Au ningejua muda ambapo wana utulivu ningefuta, ningeangalia zile video nizifute. Lakini sasa nilikuwa sijui chochote kama zile video zipo. Nikaondoka nikaenda kukaa kwenye ofisi yangu. Muda wa kuondoka kwenda nyumbani ulipofika, mimi nikatoka pale. Alikuwa tu kanyamaza, haongei chochote. Sasa tukakaa kama siku mbili mbele hivi. Sasa tunakuja ile Jumatatu sasa. Ndipo akaniambia, nilipofika pale dada sasa Dasara akaniambia, bana, mdogo wangu kuna kitu nilikwambia nitakwambia alafu nikasahau toka siku ile. Nilikwambiaga sasa sio mbaya lakini hakuna kilichoharibika. Kulikuwa kuna sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa, party ndogo hivi kwa ajili ya bosi wako mdogo wangu huyu. Nyumbani walikuwa wameandaa sherehe. Ilikuwa ni sherehe zake za birthday. Sasa kuna mambo alikuwa anapaswa afanyiwe, lakini siku yake ya birthday ikamkuta akiwa yuko nje ya nchi. Kwa hivyo wazazi wamesema hawatoipitisha, watamfanyia hivyo hivyo kwa sababu ni mtoto wao. Ni kama wanaikumbukia tu ile siku ya kuzaliwa hata kama sio siku yake ya kuzaliwa. Kwa hivyo tutakwenda, yani party yenyewe itafanikia Nuru Garden, ndipo mahali ambapo utakapofanyikia. Kwa hivyo shika kadi hii na wewe uwepo. Ndio hilo tu. Wajua nilichoka. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa ninajua kwamba nina ugomvi fulani hivi nimekafanya kati yangu mimi na nani? Mimi na yani kuna ugomvi tayari mimi upo kati yangu mimi na Gates. Lakini nilikuwa sijamwambia Dasara kwamba Gates amenifahamu. Kwanza Sara alikuwa hafahamu chochote kuhusiana na mimi kumfanyia, kwamba hata yule kaka yake yeye Gates kuna siku alikutwa, siku kuna mtu alimfuata akiwa baa na kusema ni mpenzi wake na nini. Hakuelewa sana, alikuwa anasikia fununu fununu tu. Baada ya kusikia kwamba kaka yake aliachana na huyo aliyekuwa mpenzi wake yeye Namu. Sasa sikumwambia chochote kwamba mimi nimegundulika vizuri sasa na Gates kwamba mimi ndio mhusika niliyekuwa nimekuja na kujifanya kwamba yeye ni mpenzi wangu. Hakujua kama hata kule ndani kwenye ofisi tunaishi kwa ukimya tu. Na hapo nawaza hiyo Jumatatu ni kitu gani kitakachoamuliwa na Gates. Lakini aliponipa ile kadi nikamwambia okay sawa. Sababu nilishasema mimi sifukuzi, yani mimi kazi siachi, nitabaki hapa hapa mpaka pale ambapo yeye atakaponifukuza mwenyewe. Gates atakaponifukuza, na mambo mengine yote anayoniambia Dasara mimi nitayafanya. Msikilizaji, nikakaa pale nikapokea ile kadi aliyonipa, nikamwambia bana sawa, lakini sasa mimi ili niwe na furaha inabidi niende na rafiki yangu yule wa siku ile. Ah, okay. Yule Mwajuma yule, si yule anafanya kule kazi usafi kule? Ya, akaniambia hamna shida, shika na hii hapa. Kadi.
Na hii hapa utampa na ya kwake. Nikamwambia basi Dasara sawa. Tukaendelea na ratiba zetu za siku ile. Hilo jambo ikabidi tulipotoka tu pale kazini nikaenda nikamwambia saa nani yeye rafiki yangu Mwajuma, nikamwambia hiyo party. Basi ilikuwa inafanyika siku ya Jumatano na ile siku ilikuwa ni Jumatatu. Siku ile ikaisha. Kule ndani ofisini, tukiwa ofisini ni kauzu tu. Kazi zinafanyika vizuri lakini hakuna ule urafiki ule. Yaani ni kazi tu zinafanyika. Basi bwana, ile nilipomweleza Mwaje yeye rafiki yangu Mwajuma, yeye akakubali, akaridhia, akasema hamna shida, tutakwenda vizuri. Na sisi watu wa Uswahilini bwana na shughuli shughuli hizo ndo mambo tunapenda kama Waluguru. Basi tukakaa ile Jumanne nayo kazini kama kawaida. Jumatano ikawa ile party sasa inafanyika usiku. Hapo mimi na pamoja na bosi Gates ni salamu tu kule kazini na kuagizana kazi, lakini hakuna maongezi mengine yoyote. Basi bana, ile party ikawa imeandaliwa ule usiku wa Jumatano. Mambo shamra shamra, kumependeza. Unajua mambo bana ya nani? Ya matajiri. Shangwe kama zote, kumependeza, ukumbi umeng'ara, kuna picha, kuna nini, kuna maua, kuna meremeta kila mahali. Tukaingia zetu pale kwa shangwe, furaha, watu wamejaa mle ndani. MC kama kawaida, mambo kibao, stories hapa na pale, vichekesho. Yaani kumefana kweli. Nilimuona hata Gates jinsi ambavyo alivyokuwa na furaha. Yaani huwezi ukaamini kama ni yule ambaye tukiwa kule ofisini amenilia ukauzu kweli kama wiki hivi. Akasema okay, basi. Baadaye MC akasema kwamba ni muda sasa ambapo mwenye shughuli yake mwenyewe anapaswa aongee neno lolote. Na pale ndani kulikuwa na wafanyakazi wengine wa kampuni ile. Tukawa tuko pale sasa, tumekaa tunasikiliza kwamba Gates ataongea kitu gani. Akapiga story pale, mambo mambo, kujaribu kuongea, kutuchekesha hapa na pale. Akasema lakini mambo yote hayawezi yakakamilika jamani, mpaka pale ambapo nitakapokuwa nimemaliza jambo hili ninalotaka kuambia sasa hivi. Na jambo hili ndilo jambo ambalo linanifanya mimi niwe na furaha sana ninapokuwa mbele yenu. Na ni jambo la kumtambulisha mtu ambaye ni wa muhimu sana katika maisha yangu, mtu wa maana sana, mtu ambaye ananifanya niwe na sababu ya kuishi. Watu wakapiga vigelegele pale. Watu wakapiga vigelegele shangwe. Wafanyakazi wengine ambao waliokuwa pale wachache wakawa wanavuta ujasiri sasa na usiriasi, umakini mkubwa kuangalia kwamba who is the one, who ni nani huyo ambaye anatakiwa kutambulishwa. Na mimi nilikuwa makini sana nikitaka kufahamu ni nani huyo ambaye anatambulishwa kama mtu wa muhimu na wa maana sana katika maisha ya Gates. Basi nikatulia. Watu, MC akaanzisha mbwembwe zake pale. Jamani, amlete asimlete, amtambulishe asimtambulishe, kijana kabisa we, be, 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 be. Kila mtu anajiuliza sana hapa wakati huu kwamba anayetaka kutambulishwa ni wa kike au wa kiume. Bwana, sijui niwaambie, mimi najua. Niwaambie nisiwaambie? Watu tuambie, tuambie, tuambie. Atasema mwenyewe bwana. Mimi niwaambie sasa huyo mtu ni wa ki. Akachia pale watu, malizia bwana. Pale sasa Gates akaendelea kuongea akiwa amefurahi sana, akasema mtu mwenyewe ambaye ni muhimu sana katika maisha yangu na ni mtu wa maana sana kwangu, ananifanya nijisikie furaha, nijisikie kwamba nina kila sababu ya kuishi, si mwingine bali ni Lightness Tem. Nyie, kila mtu alitazama kila mahali kuangalia kwamba huyo Lightness yuko wapi. Na mimi nikawa naangalia kumuona Lightness yuko wapi. MC akasema basi mahali popote Lightness alipo aweze kusimama na kusogea mbele ili tuweze kufurahi kwa pamoja. Lightness unayemfanya Bwana Paul aka Gates aweze kuwa na sababu ya kuishi. Pita mbele mahali ulipo, simama mahali ulipo. Kwanza simama tu, alafu sisi tutakufuata. DJ, DJ, hebu subiri kwanza, weka, tulia, tulia, usiweke muziki nitakapokuambia uweke, uweke. Kwanza kabisa aweze kusimama mahali alipo. Nilikuwa nimekaa kimya, nimetulia. Gates akasema kutokana na umuhimu wake kwangu hawezi kusimama kama mimi, nitakuwa sijafika karibu yake. Kwa hivyo nahitaji nifike karibu yake ndipo niweze kumfanya aweze kusimama, na hatimaye tutakuja naye hapa mbele. Wakati nina sasa ndipo ninataka niende kumpokea ili nimfanyie asimame. Gates aliongea hivyo, na hapo sasa MC haraka sana akageuka. DJ, weka ngoma, weka ngoma hapo ambapo tunapokwenda sasa kumtafuta Lightness mahali alipo ili aweze kusimama. Bwana Paul anasema lazima afike karibu yake. Akifika pale anabadilisha jina, anakuwa sasa ni Gates, sio Paul. Akifika pale ni Gates. Akifika pale ndipo analifungua Gates, na hapo sasa huyo Lightness ndipo atakaposimama. Natamani, najua kwamba kila mmoja hapa ndani anatamani sana aweze kumfahamu. Kila mmoja anataka kumfahamu Lightness. Hey, bwana DJ, tupatie ngoma bana ili tuweze kumfahamu, tuweze kumfuata, na pale tutakapofika basi nitakueleza kwamba uweze kunyamaza, uweze kutuliza music ili tuweze kusikia maneno ya Lightness. Twende. DJ akaweka ngoma pale, muziki ukawa unapiga huku Gates akiwa anatoka kule mbele mahali alipokuwa anashuka sasa. Nilikuwa namtazama mahali anapoelekea, kila mmoja alikuwa anamtazama kwamba Gates anaelekea wapi. My God. Gates alikuja na kusimama mahali ambapo nilipokuwa. Akanyosha mkono wake na kunishika, akaniambia, Lightness, nimekuja na naomba uweze kusimama sasa. Nye. Amenishika mkono. Ananiambia niweze kusimama. Unajua niliona aibu. Pale nikasema mu. Light alikuwa anazungumziwa ni mimi. Nikasimama tu pale kwa aibu. Nikajifanya kujikaza kwamba ili nisionekane na aibu. Lakini kwa mtu ambaye ni mjanja alikuwa anafahamu kabisa kwamba mimi ni mtu mwenye aibu. Nikasimama zangu tu pale. Akaniambia twende. Hapo nimevaa, nimependeza, nimesimama. DJ, weka ngoma bana, tunarudi hivyo. DJ naye alivyokuwa na mambo mambo, akaweka ngoma hiyo. Yaani nakwambia alikuwa anaweka ngoma hizo hapo. Yaani wimbo kutoka tu pale mpaka kufika pale mbele amepiga ngoma sweet tatu. Zimeunganishwa unganishwa ngoma kibao pale. Mara hii inasema hivi, mara hii ya kusifia, hii afanya nini? Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe tu. Ni wewe. Ni wewe, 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 wewe. Krrr. Unajua midundo midundo ile pale nini? Tunatembea hapo, niko mimi nimeshikwa mkono na Gates, tunaelekea mbele. Ah, umenibadilisha wewe. Umenibadilisha. Umenibadilisha wewe. Maswali mengi ya nini? Si unajua kwako niliteleza. Unanipangia kwa maana mwenzako nashindwa kujieleza. Kama nilikuudhi, I'm sorry baby, si unapenda Kiingereza. Oh, DJ, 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 hapo hapo. Hapo hapo DJ, tunaomba urudie hicho kipande. MC naye akawa anachomekea mambo yake pale. Tulitembea taratibu na hatimaye tulifika pale mbele kabisa, mahali ambapo kila mtu alikuwa anatuona. Niliona macho ya watu yalikuwa ni mengi sana. Shangwe zilikuwa zimetanda, vigelegele. Wazazi wa Gates walikuwa wanapiga makofi, wanafurahi, wanatazama. Watu walikuwa na shangwe sana. People wakaanza kushangaa. Minong'ono ikaanza kwa baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwepo pale. Walikuwa wanafanya kazi kule. Oh, kumbe huyu hivi ina maana kwa hiyo bosi alikuwa anamfahamu huyu toka kitambo. He, jamani, kumbe ndio maana Sara alikuwa anampenda sana.
Kumbe wanajua kabisa kwamba huyu ni mpenzi wa kaka yake. Oh jamani, kumbe jamani. Sasa mbona alikuja akiwa vile? Lakini amebadilika ghafla. Mwingine anasema hapana, huyu atakuwa alikuwa sio, ila amebadilikia umomo, inawezekana bosi amemng'ang'anizia papa akamwambia mbadilishie kwa sababu bosi ameachika. Basi viminong'ono vya hapa na pale havikukosekana, waliendelea kuongea. Tukafika bana pale mbele. DJ akaendelea kupiga kale kamziki, kanasema umenibadilisha wewe. Umenibadilisha wewe. Mimi pale natetemeka lakini najikaza. Sikutegemea kama Gates angenitaja mimi kama mtu muhimu na wa maana sana. Lakini akili yangu ikaniambia, bwana, huwezi jua kinachoendelea. Inawezekana ndo anataka na wewe akumbue hapa. Anataka kufukuzishe kazi mbele za watu na kutendea jambo baya kama huyu ulivyomfanyia mpaka akaachwa. So baada ya pale nikaanza kunywea, nikaona nisifurahie sana zile shangwe na nini, nikatulia sasa kusikilizia what is going on. Kitu gani ambacho sasa Gates atakizungumza. Basi wengine wakasema, oh Paul hivi na hivi na hivi, wengine Gates hivi na hivi na hivi, si unajua. MC akasema, okay, hebu tuambieni, mnataka nani aanze kuzungumza? Aanze Lightness au aanze Gates kuongea ndipo amkaribishe Lightness? Watu wengine wakasema Lightness aongee, Lightness aongee bwana. Wengine Gates bwana, Gates aanze alafu tuone jinsi ambavyo wanavyomkaribisha. MC akasema jamani, afu nyinyi wambea nyinyi jamani, mbona wambea hivi jamani? Hata mimi ni mbea lakini nyinyi mmezidi. Kwani mnataka amtambulishe na mkaribishe kama nani? Nyinyi mnataka mkaribishe kama nani? Amkaribishe kama nani? Yaani mnatamani atambulishwe huyu Lightness, atambulishwe kama nani? Watu wengine wakaanza kuropoka. Oh, huyo tushajiongeza nani? Wengine amtambulishe kama dadake. Wengine bwana dadake wapi bwana? Amtambulishe kama pisi yake. Oh, si nini? Wengine mchumba, wengine nini? MC akasema basi bana, hayo yote mlikuwa mnazungumza ni mambo ya makisio. Yaani hapo ni kama mkeka tu. Yaani hapo ni kama mnabeti. Maana yake kumbe kila mmoja wenu hakuna anayefahamu kinachoendelea, ni kama mimi tu. Nawatania bwana, mimi najua bwana. Niseme nisiseme kwamba huyu ni nani? Amesema ni mtu wake muhimu, sawa, mtu muhimu anaweza kuwa baba, mama, mimi niseme nisiseme? Tuambie tu bwana. Hapana, siwezi nikwambia. Msio wa Mbeya yuko hapa hapa. Ataongea mwenyewe, atasema kwamba yeye ni nani. Okay. Okay, tumkaribishe sasa. DJ weka ngoma bana hapo. DJ weka ngoma kwanza, tumkaribishe Gates aanze kuongea. Ngoja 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 kwanza. Oh yeah. Boss Gates, unataka kuongea uanze wewe au unataka anze yeye? Nitaanza mimi ili nimtambulishe vizuri, alafu ndipo naye atakapozungumza. Okay, amesema okay. Tupe ngoma kidogo. Sekunde kidogo tu hapo, tuachie tupigie ngoma kidogo hapo alafu tutaendelea. Maswali mengi ya nini? Si unajua kwako niliteleza. Unanipangia kwa maana mwenzako nashindwa kujieleza. Oh, nimekupenda. Tulia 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 tulia, acha umbea bwana DJ. Tulia kwanza. Hapo hapo tuache hapo hapo. Okay, karibu sana Gates sasa uweze kuzungumza na umkaribishe Lightness aweze kuzungumza, utuambie ni nani bwana. Ya, utuambie zaidi, tunataka tufahamu. Mimi kidogo nataka kufahamu, lakini wale kule eti si mnataka ndio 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 ndio. Okay, kelele zikapiga pale, watu shangwe kama zote. Mpaka mapulizo yale yakawa mengine wanapasua pa na yakawa vimfataki vile. Wanawasha na zile zinawaka sha. We. Kulikuwa na shangwe kubwa sana msikilizaji. Mimi pale nimetulia, nimependeza zangu, natulia tu pale mimi mwenyewe. Kama vile ujasiri sasa ukawa umeniingia sasa, nasubiri, I'm waiting kwamba atazungumza kitu gani. Gates akaanza kuzungumza akasema, okay bana, mbele ya baba yangu na mama yangu, ndugu zangu wengine, marafiki, nimependa sana niweze kumtambulisha mtu huyu kwa sababu ya umuhimu wake sana katika maisha yangu. Tuna historia nyingine ambayo sitamani kuieleza hapa, lakini napenda tu kusema kwamba Mungu akijalia, kuna siku nitawakusanya tena hivi nizungumze na nyinyi jambo lingine kuhusiana na huyu mtu muhimu sana katika maisha yangu. Ninafahamu hapo nyuma kuna mambo yalitokea hapa na pale, na wengi mkahisi kwamba huyo mtu ambaye aliyekuwa yuko karibu na mimi siku moja angefanya niwakusanye pamoja na niwaambie jambo kubwa sana kuhusiana na yeye. Lakini isivyokuwa bahati haiwezi kuwa hivyo. Lakini nawapa ahadi kwamba ipo siku nitawaambia jambo zuri na la maana sana kuhusiana na Lightness. Lakini kwa leo niwape tu fununu kwamba ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu na sitamani hata siku moja aweze kuwa mbali na maisha yangu. Mengine tutaambizana siku zinavyokwenda, lakini ni mtu ambaye ninampenda, ninafurahi sana uwepo wake na ananifanya kweli nijisikie kuishi na nijisikie furaha kwamba niko duniani. Sina mengi sana. Ni hilo tu, nilitaka tumfahamu mtu ambaye anayenifanya mimi nifurahi kuishi. Mengine nimewaambia Mungu akijalia, basi nitawaita siku nyingine na kuwaambia kwa sababu yake tumekusanyika tena. Leo tumekusanyika kwa sababu yangu pekee, lakini Mungu akipenda basi tutakusanyika kwa sababu yake. Okay. Labda nimkaribishe na yeye aweze kuzungumza jambo kidogo. Kama ana jambo la kuzungumza, naamini hatakosa jambo la kuzungumza, ili azungumze na nyinyi muweze kumsikia. Msikilizaji, pale maiki sasa inaletwa kwangu. Hey, Mungu wangu, mimi nazungumza nini? Nazungumza nini? Sikuongea na yeye huyu mtu, mimi sikuongea naye kitu chochote. Sijawahi kujua kwamba mimi nina huo umuhimu anaotaja. Au ni mtego? Maiki inaletwa pale, mpaka maiki inaletwa inasogezwa karibu na mdomoni, nashindwa kuishika kwa sababu I don't know what will I talk. Sijui nitaongea nini. Nikashika ile maiki, nikaanza kusalimia, jamani za hapa. Ai. Nikaona tayari nakosea. Jamani za saizi, jamani. Watu wakaitikia salama. Nikamwambia jamani, mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, lakini nimefurahi sana tu kupata nafasi ya kipekee kwa sababu tuko wengi humu ndani, watu ni wengi, lakini Bosi Gates ameamua kunitangaza mimi kama mtu muhimu kwenye maisha yake. Na mimi nalipokea na namshukuru sana kwa sijui nisemeje, lakini niseme namshukuru tu kwa kuona kwamba mimi ndio mtu ambaye nina umuhimu sana katika maisha yake, na ameenda mbali akisema kwamba mimi nasababisha apate sababu ya yeye kuishi. So ninashukuru kwa kweli kwa nafasi ya upendeleo. Nashukuru sana bosi na nawashukuru wote. Nawapenda na napenda pia bosi wangu. Mungu akubariki sana. Mengine inshallah. Nilizungumza pale, watu wakashangilia, sema zaidi, sema zaidi. Nikamwambia hapana, sina jambo la kusema jamani. Mungu abariki sana. Mungu akubariki bosi wangu, Mungu abariki wazazi wako, baba, mama. Nawapenda na naombea kwa Mwenyezi Mungu awape maisha marefu. Mama yake Gates pamoja na baba yake wakaweka mikono hapa wakionyesha kwamba wanapokea, wakaweka mikono kifuani wakiwa wameikutanisha kuonyesha kwamba wanapokea. Hatimaye watu wakapiga vigelegele sana. Watu kelele, shangwe kama zote. Pyu, DJ naye na mbwembwe zake ngengeng. Mambo hivi, nakwambia shangwe kama lote msikilizaji. Maisha yangu yalibadilikia pale kusema kweli. Nilikuja nikiwa kivingine, lakini nilishuka ngazi zile nikitoka pale juu na kurudi kukaa mahali ambapo nilipokuwa nimekaa na rafiki yangu Mwajuma katika hali ya tofauti sana. Nilijiona sijui nimejionaje. Basi Nikashuka zangu nikakaa pale. Shangwe nyingine zikaendelea. Birthday hapo ambayo hiyo ni kumbukumbu tu, birthday ilishapita tarehe ile. Wazazi wakaongea ongea pale na nini, shangwe lilikuwa lote. Kila mtu anaongea kuhusiana na mimi. Oh, kwa hiyo kumbe bosi anataka aje amuoe huyu. Hey, sui nini? Hey, jamani huku na kule pepe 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 pepe, maneno kama yote pale ndani, kila mtu anaongea kivyake. Wengi walikuwa wanakisia tu. Sasa nimeshuka nimekaa, Mwajei akaniambia, wewe mwanamke una siri wewe. Hey, au unaninafikia? Nikamwambia wewe, ina siri gani? Siri gani? Akaniambia nimeanza kukustukia, umeanza kuwa na kiburi. Mimi, yani au unaninafikia mimi sio rafiki yako? Una siri kiasi hicho mpaka kwangu mimi? Nikamwambia bana shogangu Mwajei, hebu naomba usianze maneno bana hapa. Tutazungumza tukitoka. Tuache jambo la watu lipite, tutazungumza tukitoka. Kweli roho imenifa kabisa, roho imekufa juu yako vibaya mno. Ah, bana na wewe acha basi kuongea hivyo bana na wewe Mwajuma, mambo gani hayo? Nimekwambia nyamaza, tutaongea. Sasa ndo unanuna nini sasa? Nakwambia Mwajuma pale, Mwajei alikuwa ananuna. Ananuna kweli, anaonyesha eti anaona kama mimi nimemzunguka, sijamwambia ukweli, kumbe kwamba yule Getsi ni mtu wangu na anataka kunioa, mpaka eti siku hii ameenda kunitambulisha, eti ndipo nimempeleka yeye kama surprise. Akawa hajapenda kabisa, ameninunia pale. Nikamwambia we will talk later. Nikamwambia tutaongea baadaye bwana. Alinywea, japo alionyesha kabisa kwamba haamini kabisa kama kuna maneno nitakayomweleza afu hayaamini. Yaani anaona kabisa kwamba hamna kitu chochote nitakachomwambia afu akakikubali. Chochote nitakachomwambia ni uongo tu. Anaamini kabisa nitakuwa naongea uongo. Lakini akanywea kunipa nafasi ya mimi na mimi kufanya nini? Kwamba nitajieleza. Tukatulia pale. Basi shamra shamra zingine zikaendelea huku na kule, mambo moto moto. Mpaka ikafika mida ile ambapo sasa ndipo tunapaswa tutoke. Siku hiyo tulitoka pale, nilienda mpaka nilitoka mimi nikaenda nyumbani kwangu, na siku hiyo nilimwambia Mwajei kwamba naomba tuende nyumbani kwangu tukalale kule ili tuweze kuongea vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anakaa na wazazi wake. Maisha yao nao ni duni, lakini yeye alikuwa anakaa na baba na mama, mimi ndo niko nakaa mwenyewe sasa. Mwajei kishingo upande alikubali. Tulipotoka pale kwenye ile shughuli ya kufanya kisherehe cha birthday ya Getsi, tukaondoka tukaenda mpaka nyumbani kwetu. Yaani pale kwangu tukaingia. Amenuna tu. Naambia jamani, hebu changamka kidogo basi. Mambo gani haya? Sasa kwa sababu tulikuwa tumeshakula kule, tulikuwa tumetoka tu tumebeba maji zetu pale, tukakaa hivi kitandani pale tukaanza kunywa maji. Nikamwambia jamani, Mwajei, hebu naomba kwanza usininunie shoga yangu. Akaniambia nisikununie. Mimi ningekufanyia hivyo ungefurahi? Kwamba mtu wako unayesema ni mtu wa karibu, rafiki yako wa karibu, unaweza kumficha kitu mpaka, yani kitu kikubwa kama hicho unamficha mpaka siku ambapo unaenda kutambulishwa. Kweli? Nikamwambia Mwajei, bwana hebu sikiliza. Kwanza yule hajanitambulisha, cha kwanza. Cha pili, sijai kuongea naye kitu chochote kuhusiana na masuala ya mahusiano ya mapenzi. Ukiachana tu na ile story niliyokuambiaga kwamba yule ndiyo mtu ambaye nilikuwa nimemtokea siku hiyo nilipokuwa nataka nipate ile pesa. Ah, usirudie hayo, hayo nayajua. Tuzungumze hili la leo. Okay, nimekukumbusha tu, mimi nazungumza hili la leo. Sijawahi kuzungumza na Gates kitu chochote. Yule ni bosi na nikwambie tu. Kwanza tuna, yani tuko busy tu. Kila mtu yuko busy na mambo yake kule kazini. Nimeshangaa tu pale pale na mimi akili. Nakwambia msikilizaji, nilipata kazi kujieleza. Mwajuma kila ninachoongea hataki. Anaona kama vile, yani anaona kama vile mimi nilimsnitch hivi, yani kama ninamficha mambo yangu. Lakini tuliongea mpaka kufika baadaye sana. Baadaye Mwajei akakubali, akaniambia okay sawa.
Sawa. Nikamwambia tena mimi sifahamu hata kama ana ndoto gani, yani ana nia gani, kwa sababu ameshafahamu kama nilikwambiaga kwamba ameshafahamu kwamba mimi ndo nilimfanyia mambo yale. Mbona kila kitu nilikuwa nakwambia Mwajei? Si nilikwambia kabisa kwamba amefahamu kwamba mimi ndo nilimfanyia mambo yale, nikakueleza video nini kila kitu, si nilikwambia? Mwajei akaniambia ndio. Nikamwambia sasa sijui, labda yeye hapo unaweza kukuta labda amefanya vile ili kwamba kama kuna mwanaume yeyote ambaye alikuwa yuko karibu na mimi aniache kwa sababu tayari nimetambulishwa na yeye. Mimi ndo akili yangu inayonifanya niwaze, inavyowaza hivyo. Mwajei akasema ila kweli inawezekana kwamba ameamua kukutangaza hivyo akijua kwamba taarifa zitaenea kote, na kama kuna mwanaume ambaye uko naye atakuacha ili awe amelipiza kisasi. Nikamwambia ndo hivyo, ndo mimi mwenyewe nawaza hivyo, lakini sasa uzuri ni kwamba mimi sina mwanaume yeyote ambaye niko naye, kwa hivyo halina madhara kwangu. Na hata kama ikitokea baadaye akasema oh, si uliachwa na fulani, mimi ndo najua kwamba sijawahi. Lakini shoga yangu mimi nilikwambia kwamba alishanihitaji, alishanitaka kwamba kimapenzi, lakini alikuwa anataka nifanye kiwepesi wepesi, yani kiwepesi tu, yani anile, na nikakwambia kwamba nilikataa hivi na vile, si nilikwambia? Kaniambia ndiyo, uliniambia. Basi tukawa tumelimaliza vile, tukawa hatuna ugomvi sasa wa kuonana kama tunazungukana kati yangu mimi na Mwajei rafiki yangu. Basi bwana, siku ile ikapita. Kesho yake sasa tunapaswa waende kazini kama kawaida. Kaenda kazini, kufika tu mtu wa kwanza siku hiyo alikuwa amewahi sana ni dada Sara. Akaniambia wow, hebu twende. Nilimkuta yuko pale reception ndo anapiga piga si story na mlinzi pale pale getini. Tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi yake. Akaniambia hebu niambie. Haya, vipi bodyguard? Ndo umeamua ufanye kazi ya bodyguard sasa hivi kabisa au? Mimi sijaelewa jana sijaelewa elewa. Hebu niambieni nyinyi mnaishije? Wewe unaishije na Gates? Yes, unaishije na yeye? Nikamwambia bana mimi yani kwanza dada Sara ungejua. Hivyo unajua Gates tunakuwa kuna muda tuko busy tu hatufahamu, yani hatuongeleshani wala nini. Hebu acha kuniambia mambo yako bwana. Niambie wewe na yeye mnaishije? Nikamwambia kweli Dasara nakwambia. Yaani mimi mwenyewe pale nimeshangaa. Hakuniambia kwamba yani hakuniambia kwamba ikitatokea hilo. Na sijawahi, ananiambia kwenda zako huko. Unanidanganya mpaka mimi. Haya, endelea. Yakikukuta yoyote najua utanitafuta. Lakini kumbuka yule ni mdogo wangu. Kama mnataka mmeamua kwamba anataka kufanya uwe wifi, si uniambie. Niambie tu kwa sababu pale mmeongea juu juu, mara Mungu akipenda sio nini, shida ni nini? Kwamba amekuelewa au? Nikamwambia bana mimi sijui, labda ukamuulize yeye. Basi bwana, akaona kama mimi namfunga funga. Baadaye sasa mida ya kazi kama imefika, kila mtu ana harakati za hapa na pale. Saa 4 juu ya alama, Dasara huyo kaja kule. Kwa sababu Gates alipokuja pale aliendelea na kazi zake. Alinisalimia tu, tulisalimiana afu akaendelea na kazi, ubize ule ule. Yaani kama hakuna kitu ambacho kilichokuwa kina nani? Yaani kilichokuwa kinaendelea. Yaani kama sio yeye ambaye alinitambulisha jana kama mtu muhimu kwenye maisha yake. Yaani mpaka nikawa natamani kumuuliza vipi. Basi akawa yuko kimya. Nikaona hamna shida because nilikuwa sina issue yote na yeye. Dada Sara akaingia pale. Moja kwa moja akaenda kwa kaka yake. Yoyo. Haya, hebu niambie Gates, wewe na bodyguard vipi? Bodyguard gani? Wewe si ulikuwa unamuita Light kwamba yeye ni bodyguard wako? Haya, hebu niambie imekuwaje? Amekuwaje mtu muhimu sana kwako? Alafu umenificha, umetupa surprise wote pale. Na hata yeye mwenyewe sijui kama anajua. Hebu niambie. Hebu niambie. Unataka iweje? Sister nawe bwana, hebu acha mambo yako bwana. Sasa nataka iweje? Kwani mimi kumwambia mtu ni mtu muhimu kwenye maisha yangu, kwani ndo nini? Si ilikuwa nachangamsha watu pale wafurahi, na mimi nimeona mtu ambaye anafanya naye kazi muda wote, ananisaidia kazi kila ninapohitaji. Si mtu wa muhimu huyo au wewe unataka umuhimu wa aina gani? Usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe niambie tu. Kama umeamua kwamba hii ofisi iwe ya familia, kwamba hapa kuna wewe alafu msaidizi wako ni wifi yangu, niambie tu. Si unajua mimi ndo nilimleta hapa. Mwisho wa siku itabidi unishukuru na mimi hapo.
Yaani hapo inabidi unipatie na mimi hata kipesa kidogo hapo. Unitoe out. Ehe, nimekuletea mtu mpaka hapa. Unipeleke angalau na mimi huko Mikumi Serengeti nikazunguke zunguke niangaze angaze macho. Sister wewe unapenda utani wewe bwana, mimi hebu bwana sister, hebu bwana nenda kazini kule bwana. Acha bwana, acha mambo yako bwana nawe. Mimi sasa mimi nimemtambulisha tu kama mtu muhimu. Sasa kuna ubaya gani? Haya, bodyguard amebadilika, amekuwa mtu muhimu sana. Eti afu eti unaongea kabisa unasema ananipa sababu ya kuishi. Hey, mdogo wangu wewe, nilijua tu toka siku ile. Niliona tu ulivyokuwa unamwangalia. Basi akaleta mautani utani pale. Wakataniana pale, wakaanza kucheka pale, akatoka zake akaondoka. Akasema haya bwana, lakini unajua bwana mtu na kaka yake ni watu wana raha zao. Mimi pale niko busy na kazi. Tukapiga kazi siku hiyo, ukauzu kama kawaida. Kazi kazi. Nikatoka zangu pale mimi huyo, muda wa kuondoka kwenda nyumbani. Nikarudi nyumbani. Mwajei haraka sana alipotoka naye kazini akaja akaniuliza, hebu niambie, huko kazini leo imekuwaje? Nikamwambia mwenzangu, vile vile kama tulivyokuwa. Yaani hakuna kitu kilichoongezeka, yuko busy na mambo yake na mimi busy na mambo yangu. Afu mimi mbona sijawahi kumuhitajigi mimi yule? Acha bwana kunidanganya bwana na wewe, ushaanza kunidanganya eh? Yaani kweli kweli I say light unanidanganya tena. Light ndo maana mimi sikuamini. Nikamwambia wallahi billahi Yesu Kristo na Mtume Muhammad wote mimi nakuapia. Sija, yani hajawahi, yani nakwambia nje ya salamu hakuna, ila tu yeye na dada yake ndo walikuwa wanaongea, wanataniana taniana sijui nini. Basi bwana, muda naongea vile, simu yangu ikaita usiku. Kuangalia alikuwa ni Gates, kitu ambacho sio kawaida kabisa yeye kunipigia simu usiku nje ya pale tukiwa pale kazini, nikishatoka hakuna kuwasiliana. Kuiangalia ni Gates. Sasa Mwajei naye akaona ile simu iliyokuwa inaita, akaiona. Akasema haya pokea sasa, ulikuwa unasema sijui nini, haya huyu hapa. Nikamwambia wewe, unajua ndo ananipigia sasa hivi na sijui hata anasemaje. Hebu ngoja. Nikapokea ile simu. Akaniambia habari, nikamwambia safi, vipi? Poa. Kesho asubuhi utakapofika kazini, hebu fanya unitafutie barua moja ambayo ilikuwa imepotea. Nimeangalia kwenye kumbukumbu la barua kule sioni. Sasa angalia kwenye mafaili, inawezekana tulitoa tukaweka kule, kuna vitu vya msingi napaswa nivijibu. Kwa hiyo ukifika asubuhi na mapema anza kuichambua, nikija nikute iko mezani. Niliweka loudspeaker makusudi na Mwajei alisikia. Mwajei akashangaa, he, kumbe hamna kingine, ndo hicho tu. Nikamwambia sawa, akakata simu. Nikamwambia basi mwenzako, mimi hivi ndo tunavyoishi, ni kazi tu, hakuna issue yoyote ambayo tunazungumza siku kuhusiana na mahusiano na basi tu. Mimi naona aliamua kuchangamsha genge tu pale siku, yani ile jana aliamua kuchangamsha tu. Hamna yule, kuna kitu anataka lazima yule, hamna changamsha genge ya vile lazima. Basi Mwajei ndo akawa anasema. Kidogo ngasikia message inaingia. Kuiangalia akaniambia uko poa? Nikamwambia poa. Akaniambia bana, kesho kuna jambo nataka tuzungumze kama hutojali. Ile message nikasema Mungu wangu anataka nini? Hizi message nikasema hii message kama akiona Mwajei ndo wapo atasema mimi namzunguka. Nikamwambia basi sawa bosi, ni kuhusiana na hiyo barua. Akaniambia wewe na mambo mengine, barua nini bana? Tutazungumza kesho. Samahani sana lakini kama utopenda, lakini naomba tupate muda tuzungumze kesho. Nikamwambia basi poa. Nikamjibu kwenye message pale. Basi bana, siku hiyo mimi nikakaa nawaza hapo hiyo asubuhi hiyo kesho, kwanza nikatafuta hiyo barua, alafu kuna jambo nataka kuambiwa. Akili yangu yote ikawaza hapa kinahitajika tu kinani kiliwe hapa. Hapa hivi hapa nataka nyofoe kipochi changu cha manyoya. Lakini sitamkubalia, nitamkazia, bora nifukuze kazi. Sitotaka. Bana we, nilikuwa naongea kama vile na ubabe vile, sio kukataa. Kumbe ngoja nisizungumze bwana, mambo mengine bwana nitazungumza anyway, tutakutana katika sehemu inayofuata, nitakueleza kilichoendelea. Bana, hii ni Makala Simulizi. Ni kukumbusha kama bado huja subscribe basi bonyeza neno subscribe hapo chini ili uweze kupata simulizi hizi mwanzo hadi mwisho, lakini pia simulizi hizi ili uweze kuipata yote. Usiache kulike, kushare, na kama huja subscribe basi Bonyeza neno subscribe liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo, ili uweze kuwa mwanafamilia. Anayekuletea simulizi hii si mwingine ni BHB, mwanafamilia wa Makala Simulizi. Tukutane katika sehemu inayofuata. Je, Lightness ataambiwa kitu gani? Na vipi kama akiombwa mzigo, atatoa mzigo au atakataa? Oya, sijui bwana. Tamu tamu bwana. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.